Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Au dhamana waliopewa na Allah. Kwa hiyo haudhihiri uchafu katika jamii hata siku moja mpaka ukatangazwa. Matangazo ya kondomu yamejaa kila pahali, tokea kwa siri mpaka kwenye matelevision, uchafu unatangazwa. Wachafu wanaonekana ndio wastaarabu. Leo nimerushiwa clips za futari ya mabaradhuli na machangudoa na wasagaji ambayo ilikuwa ifanyike holi la Kariakoo la ZSSF, na bibie wa ZSSF anaitwa sijui Sabra sijui nani, mkurugenzi wao sijui nani wao, ilikuwa amealikwa ndiyo mgeni rasmi, lakini alipoulizwa amekanusha. Allahu a'lam. Kama aliambiwa akahusika, kisha kwa kuona haya amekanusha, au kama hahusiki kweli, Allah anajua. Aliposikia mkuu wa mkoa mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub, Allah amlipe kheri na ampe umri wenye kheri, na yeye anajitahidi kama wanavyojitahidi waliopita kabla yake. Wampiga marufuku madisko katika mkoa ule, wakapiga marufuku makumbi yale ya usiku yale, madisko toto, sio maupuuzi gani, madisko kwenye viwanja vya sikukuu. Walijitahidi, na yeye anaendeleza nyayo zao, anajitahidi. Mara nyingi tumesikia na anaopiga vita mabaradhuli, anaopiga vita machangudoa ndani ya mkoa na sehemu nyingine mbalimbali, ukatili wa watoto, unyanyasaji wa watoto. Aliposikia habari ile haukaa kimya. Yeye ndo mkuu wa usalama mkoa ule, katuma watu wake, katuma vijana wake, wakenda wakafurushwa pale. Taarifa zinasema baada ya kutimuliwa pale na vitoto vya kike kama 50 hivi vya shule za primary na sekondari, wakaingia mbadala ili wafanye jambo lao lile mbadala, wakatimuliwa, wakaelekea darajani huko Mlandege, huko ukumbi. Watu wa kule hawakukubali mafunzo ya Ramadhani yanawasaidia watu, imani zimepanda, wakaogopa, wakawatimua, wakaelekea zao Michezani. Yuko Baradhuli ana nyumba Michezani pale, wakaingia wakafanya walioyafanya, wakagawana vyakula pale, wakala iftari zao pale na upuuzi mwingine. Na iko nyumba pale kuna watoto walioshinda makwao, waliokimbia makwao, mabaradhuli na sio mabaradhuli, ndio wanaishi katika nyumba hii. Tuwape nasaha watu wa usalama na Mheshimiwa Ayubu pia. Kullukum ra'i wa kullu ra'in mas'ulun, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa. Sisi hatuna nguvu za kuchukua hatua pale, lakini wao wale wana dhamana na wana uwezo wa kuchukua hatua. Ikiwa watafumbia macho maswali yale, watasimamishwa mbele ya Mola wao na wataulizwa. Leo kuna mama nilikuwa naongea naye, Anasikitika juu ya mtoto wake au watoto walioshinda, kamtuma kwenda kulipa cable television ndani ya kumi la mwanzo, kachelewa kurudi, akawa anamgomba mtoto. Anajibishana mama yake, anamkaripia mama yake, anamtolea ukali mama yake. Mama akaona ampige kumrudi mtoto wake, kamtuma jioni, anarudi magharibi baada ya iftari. Ulikuwa wapi? Pahali penyewe ni Posta Kijangwani mpaka Kokoni pale, pa kumrejesha mtu baada ya swala ya magharibi. Na mama akampiga, ikawa ni kosa. Kamsubiri mama yake ameenda kusali tarawehe, mtoto amekimbia, ananambia mama, nasikia amekimbilia kwenye hiyo nyumba. Wanaishi watoto wari wadogo na mabaradhuli na mabasha humo, kinachofanyika ni nini? Kwa hiyo hawautangazi watu uchafu katika namna hiyo, isipokuwa Allah atawagubika kwa taun, gonjwa la kipindupindu. Zamani kipindupindu mpaka mvua zinyeshe, asbabu ya uchafu. Lakini juzi kila mtu ameshuhudia jua kali, hakuna tone la mvua, na watu wamekumbwa na kipindupindu. Bali huko zamani sisi tunafahamu tukiwa wadogo, mvua zinanyesha visiwa hivi wiki, wiki mbili, mito na maziwa yanajaa. Hatukuwahi kusikia kuna kipindupindu. Tunatoka shule, tunapita kwenye miembe, embe zimeanguka, zinaelea kwenye maji, unalichukua unalikunguta, unakula. Hakuna kipindupindu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.